Umejiandaje na sherehe za Pasaka? Kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka katika msimu huu wa Pasaka.
Maana we ni upendo, come closer, unijaze upendo, nisiwahi muumiza, ni ulinde wake moyo kwenye yetu ndoa. So I find a good thing, give me wisdom to protect this love. He will find a wife, find a good thing, give me wisdom to protect this love. This is my prayer, I'm a prayer. This is my prayer, I must prayer. She said yes, I. She said yes, I. Kamweka kwangu mikononi, nitakuomba busara, nisiwahi muacha gizani, nitakuwa msimamizi na wake mlinzi, tambembeleza akitokwa machozi, ila mi mwanadamu peke yangu siwezi, kwenye yetu ndoa wewe nguzo. He will find a wife, I find a good thing.
Karibu katika Ayo TV na millardayo.com. Jina langu naitwa Ali Dreams TZA. Leo niko na mkali ambaye anafanya cover katika mkoa wa Kigoma. Tulifanya na mkali mmoja anaitwa Bosco Tones. Sasa hivi amejitokeza kijana mwingine ambaye amekuja kwa kasi zaidi. Niko naye hapa, nitapiga story mbili tatu, tutapiga naye story, ataeleza alianza mziki lini, kipaji chake alijigundua lini, watu gani ambao wamemsupport mpaka sasa hivi, na kwa nini ameamua kufanya cover sio kutoa ngoma zake yeye mwenyewe. Niko naye hapa, inakuwaje?
Kama kawa.
Unaitwa nani, labda Watanzania ambao hawakufahamu waweze kujua
Kwa majina naitwa Gold Boy,
majina halisi?
majina halisi naitwa Matthew aka Matayo, you know.
Okay.
Ona, mimi nimeanza mziki kitambo, unajua kama nyuma ya miaka 5 6, unaona. Mimi nimeanza mziki bushi, nimeanza bado mdogo sana, unaona. Ila ilifikia hatua wazazi wangu wakawa wamehamia huku Kigoma, na ikabidi na mimi mwenyewe nije huku. Na baada ya kuja huku kuna matatizo mbili tatu niliyapitia, lakini namshukuru Mungu mpaka sasa mimi niko salama. Hivyo maisha yangu ya muziki nimepitia vitu vigumu sana.
Okay.
Kifupi ni nimeteseka kwa kweli.
Okay, na siku ya kwanza labda kuingia studio ilikuwa ni wapi, mwaka gani?
Nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2015 mara yangu ya kwanza naingia studio. Ilikuwa ni maeneo fulani ya Kasulu, siwezi nikapataja fulani fulani. Nakumbuka mimi ndo mara ya kwanza nashika mic walishusha mpaka chini, kituko ambacho niliwahi kukifanya. Mic ilishushwa mpaka chini, lakini mimi bado nikawa mfupi, nikashindwa kuifikia, kwa hiyo ikabidi waweke stuli nipande. Vile ndo mara yangu ya kwanza na rekodi.
Na ilikuwa na una umri gani kipindi hicho?
Nilikuwa na umri kama miaka 14 hivi, 14 13.
Na Kigoma sasa ulikujaje, labda ulikuja kufuata nini kutoka Kasulu?
Kutoka Kasulu kuja Kigoma kuna matatizo yalijitokeza kwenye familia yetu, umeona? Mamangu alifariki. You know, nikawa nimebaki na mzee tu. Kwa vile mzee kutokana na maeneo ya Kasulu alikuwa hafanyi kazi kwa uhuru vizuri. Na mtu ambaye kule Kasulu tulikuwa tunamtegemea alikuwa ni mazao wangu mimi, umeona? Ikabidi sisi tuhame tena. Tuje huku mzee ambako kidogo anachanganya, tunapata mlo, tunapata hiki hivyo, umeona?
Na tukianza na wazo la kuanza kufanya cover mpaka sasa hivi umeanza kujulikana, ulilitoa wapi ama ulikutana na watu gani ambao walikusupport mpaka kuanza kufanya nyimbo za cover hizi ambazo sio nyimbo zako?
Kwa kiufupi nilikuwa ni mtoto wa mtaani, umeona? Yaani mtoto wa kitaa. Umeona bwana? Siku moja bwana mimi nilikuwa nafanya kazi zangu maeneo ya Sido. Mimi nilikuwa nishafikia hatua nakata sabuni hizi, sabuni za magwanji hizi. Nilikuwa nafanya kazi hiyo, nilikuwa nakata sabuni, kuna bwana kanisikia, kanirekodi. Kaendelea na process zake, umeona? Ila mwisho wa siku mimi kuanza kufanikiwa nilianzia hapo. Kanitoa pale kazini kwangu, kanileta mpaka studio, bwana hebu msikilizeni huyu kijana anaweza. Kweli walivyonisikia ndugu zangu pale studio na nini, wakasema dogo unaweza mfanya kazi. Nakumbuka nyimbo yangu ya kwanza ilikuwa ni Watakubali ya Mbosso cover. Umeona? Maanake walikuwa wana project yao Ambao walikuwa wanataka kufungua kwenye mtandao, oh, wanafanya afro cover, you know. Kwa hivyo nilianza hivyo na ndo mpaka sasa hivi niko hivi. Namshukuru Mungu.
Okay. Na jamaa alikusikia kwamba ulikuwa unaimba tu, ulikuwa unajiimbisha imbisha pindi huko kazini au ilikuwaje?
Yaani nilikuwa naimba kweli kwa sababu ni kitu ambacho ninakipenda katika moyo wangu, umeona? Kwa hiyo nilikuwa nafanya kama niko na rekodi japokuwa niko nafanya kazi. Kwa hiyo ile kufanya kwangu imeniokoa mpaka sasa mimi niko hapa.
Okay, sasa hivi una miaka mingapi unafanya hizi shughuli za kufanya cover?
Na kama miaka miwili sasa.
Na mafanikio labda ambayo umeyapata kupitia hizi cover?
Ndo kama hivyo unavyoona tayari leo hii na nyimbo, umeona, official. Nilikuwa sijawahi kuandika nyimbo official. Hivyo mafanikio ndo kama hayo. Napendeza. So namshukuru Mungu sana kwa hivi nimevyofikia sasa hivi. Kuna hatua nimesogea.
Okay. Na watu ambao wanakupa support, labda ambao unakutana nao wana comment, wanakuambia dogo, kipaji chako kiko vizuri, wanahitaji wakushike mikono. Watu washakutafuta, watu wa design hizo.
Naona ni kama walishawahi kunitafuta. Walishawahi kunitafuta. Nilishawahi kufanya cover ya Alpha. Inafahamika kwa jina la Yes. Sijui unaifahamu. Umeona hiyo nyimbo niliifanya, yule bwana alinicheki na akaniahidi kwamba nitanipa zawadi hivyo. Kwa hiyo yani maisha yangu sasa hivi naishi hivyo. Umeona? Nafanya cover, nafasi kama hivyo ikijitokeza ya official nafanya. Yeah.
Okay, na wasanii wa hapa kibongo bongo ambao walikutafuta labda na wa nje?
Wa nje ndo kama huyo hapo Alpha na Mr Eazi. Kuna Mr Eazi naye alinitafuta pia. Yeah.
Alikutafuta kwa njia gani hasa?
Kwenye mtandao. Nani Instagram kama sikosei. Yeah.
Okay. Na sasa hivi umefanya cover nyingi sana, labda cover ambayo unaikubali ambayo ulifanya ulitendea haki ni cover gani hasa?
Yeah. Alpha. Yes.
Kwa nini labda umechagua hiyo?
Ni nyimbo ambayo nilifanya nikiwa naipenda kutoka ndani ya moyo wangu. Umeona, kwa nilifanya kadri ya uwezo wangu. Ndio hivyo. Na yani napenda sana kazi ile. Nikupe kionjo? Mwanaume si maneno ila bali matendo. Uliniamuru kupenda maana we ni upendo. Draw me closer, unijaze upendo. Nisiwahi mumiza, ni ulinde wake moyo. Kwenye yetu ndoa, wewe nguzo. You go find the wife, find the good thing. Give me wisdom to protect the love. Hivyo.
Na labda kwa mfano ukipata management mpya ambayo inahitaji kusimamia zaidi, kukufikisha mbali zaidi, utakuwa tayari?
Kwa hii management nilionayo mimi kama mimi Beka Boy TV BMG. So inanitosheleza. Kuna vitu ambavyo navipata natamani kuna hatua watanifikisha. Kama kweli walinitoa chini kule nilikokuwa na mpaka sasa hivi inapendeza na mimi naonekana mtu katika watu, naamini kwamba watanifikisha sehemu nzuri.
Okay. Na labda malengo yako ni yapi katika mziki, kuachilia mbali kufanya hizi cover, kurudia nyimbo za watu? Unatamani kitu gani kikubwa ambacho kifanye zaidi?
Hakika nisikufiche, ndoto ya kila msanii ni ustaa. Umeona bwana. Mimi bwana uwe muwazi, inabidi mtu uwe muwazi tu, maana mimi natamani ustaa. Kuwa kama Kiba vile. Napenda sana maisha ya muziki hivyo.
Okay. Na labda wasanii ambao unatamani labda wafanyie chorus, wasanii wakubwa au watu gani ambao walishakucheki, wasanii wakubwa wakubwa ambao mnataka mshirikiane nao katika mziki? Kuna wasanii wote ambao walishakucheki ili uingie katika ngoma zao ufanye nao mziki?
Mimi ninaowatamani niingie katika lebo zao nifanye kazi. Natamani kuingia kwenye lebo ya Kiba, you know? Natamani kuingia kwenye lebo ya Jux. Yani natamani kujichanganya na blaza zangu nijue kitu gani ambacho nafanya. Hivyo.
Okay. Na toka umeanza mziki kipindi cha nyuma na sasa hivi umekutana na watu baadhi, umejichanganya katika mitandao, wewe unahisi kitu gani ambacho umeongeza katika fani hii?
Kitu pekee ambacho nimeongeza ni uelewa. Unajua nilikuwa naimba muziki bado mdogo. Kwa kuna vitu nilikuwa sivifahamu, ila mpaka sasa hivi hivyo namshukuru Mungu kuna vitu navifahamu. Pamoja na kipaji changu pia kuna kitu kimeongezeka kwenye moyo wangu hivyo. Naamini kwamba Kuna uwezo ambao nilikuwa sina mimi kama mimi binafsi, kwamba bila kupitia haya mapito nisingekuwa na, yani nisingekuwa hivi. Umeona? Kwamba naamini kile ambacho nakipitia ipo siku nitakuja kuona mafanikio.
Okay.
Yeah.
Na tunaamini kwamba katika mafanikio yoyote lazima pawe kuna changamoto. Na vitu gani ambavyo ulivipitia vikawa vinakukatisha tamaa? Watu gani ambao walikuwa labda wakikwambia kitu fulani ukawa unakata tamaa? Hebu unaweza kuwaeleza wale ambao bado wana haso kufikia hatua zako ambazo ulizopo, wawe na moyo wa kutokata tamaa.
Unajua katika huu muziki kila mtu huwa anaongea kitu ambacho anajisikia. Umeona? Unaweza ukaifanya kitu lakini mtu akachukulia kama unacheza hivi. Umeona? Kiukweli nilikuwa natukanwa. Sina tena wala sio mtu hata pembeni. Hata hadi yani ilifikia hatua hata mzazi wangu mwenyewe ananifokea kuhusu muziki. Kwa hiyo mimi nachowashauri ndugu zangu wa pembeni, bwana kazeni. Wala usilegeze wala nini. Huu ndo mwaka wako. Ukilegeza hapa kutoka tena we sahau. Yeah, hivyo.
Okay. Na mziki naona kwako unalipa sana. Labda kitu gani ambacho umesha labda kununua au kuinvest au kupitia mziki wako, kupitia pesa za mziki?
Kupitia pesa za mziki kiukweli niwe mwaze, sijanunua kitu chochote cha maana. Ila napendeza, naishi. You know, yani kutoka kwenye hali ya uchokolaa kuja kwenye hali ya kuwa mtu sasa. Unajua ni hatua kubwa eh? Mtu ambaye anakutoa chini kukupandisha hata level fulani ulionayo sasa hivi, inabidi kumshukuru sana. Kwa kweli mimi sijanunua kitu, ila kilicho ndani yangu nachokiona mbele kikubwa zaidi. Yeah.
Okay, na tumeona kwamba mara nyingi sana wasanii ambao wanatolewa chini na management zao, kwa mfano wewe hivyo, wakifika juu hatua fulani hivi waga wanadharau watu ambao waliwainua. Kwa wewe labda tutategemea kitu kama hicho?
Hapana, sio kweli. Kwa sababu hata mimi mwenyewe lebo ninayofanya nayo kazi naheshimu sana kazi yangu. Nafanya kazi kutoka ndani ya moyo wangu. Siwezi nikaita mchezo katika kazi. Hivyo.
Labda cha kumalizia ambacho unaweza kusema kwa vijana kama wewe wenye umri kama wewe wanatamani kuimba, wana vipaji lakini wamekosa watu wa kuwashika mikono, unaweza kuwashauri nini hasa?
Hakika katika haya maisha ya mziki, kama unaweza unaweza tu. Umeona? Katika haya maisha ya mziki kitu ambacho kinatakiwa ukizingatie kutokukata tamaa. Kwa msanii ukikata tamaa ni kitu ambacho wewe mwenyewe unakuwa unajifupishia. Ni sawa sana mtu ambaye unaambiwa maisha yako bwana ni pesa, afu ukikosa pesa wewe lazima ufe. Wewe unaweza ukaacha kutafuta hela kweli? Lazima utafute hela ili uishi. Kwa hiyo na iweze, yani inatakiwa ukaze kweli kweli. Yeah.
Cha kumalizia tumalizie kwamba cover moja, kipande cha cover moja ambayo naipenda, nyingine na nyimbo ambayo umeifanya hiyo official kidogo.
Official nimeifanya, lakini nyimbo ile nimefanya nikiwa na mawazo kwamba maisha kweli ya mtaani nimeacha. Siamini amini yani, unaona? Hivyo maisha yangu mimi bwana yalikuwa magumu sana. Kwa hiyo ninavyoona napendeza hivi nang'aa kwenye kamera na nini na nini, namshukuru Mungu sana. Yeah.
Labda hiyo nyimbo ambayo uliifanya utupe kionjo cha nyimbo ambayo official.
Official. Yeah. No one knew what I did. No one knew. No one thought that I can. No one thought. Asijafika ila bado nazidi pambana in my life. Mapema nyota asubuhi na mchana nauona. In my life, mtani lawama, vitisho laana, msaada hakuna. I live to God. I'm chat from straight, you know?
Na hii nyimbo umesema nani amewasimamia sasa?
Hii nyimbo bwana mimi nimesimamiwa na Beka Boy mpaka anakuja kuimaliza. Lakini waliofanya mpaka hii nyimbo imekuja kutoka, shukrani zangu za dhati kwa Ramso Boy, alikuwa ni producer wangu. Yeah. Tulishirikiana sana mpaka nyimbo inakuja kuwa online. Yani kiufupi yani, na video ipo.
Na video ipo.
Yeah.
Imefanywa na nani?
Imefanywa na anaitwa director Lucas Swahili. Yeah.
Na gharama zote nani amezisimamia sasa?
Gharama zote kasimamia Mr Eazi, Empower Africa. Yeah.
Ni shindano hilo.
Ni shindano hilo.
Na ulipita wewe.
Nilipita naona. Yeah.
Ilikuwa ni shindano la nini?
Yeah, hili shindano bwana lilikuwa linatafuta vipaji kutoka Afrika. Yeah.
Na walikuwa watu kama wangapi?
Yalikuwa napata watu kama 100.
Okay. Na ilikuwa ni kuimba cover za watu tu.
Hapana.
Kuimba nyimbo hata zikiwa official.
Hata zikiwa official, yani kutokana na ukapata bahati ukapita basi, kutokana na wao magezo yao, vigezo vyao walivyoviweka pale.
Na wewe ukapata bahati ukapita.
Bahati nzuri mimi nilikuwa na sponsor nzuri, ilikuwa inafuatilia sana mambo ya mtandao. Kwa hiyo kila kilichokuwa kinaendelea najulishwa. Bwana inatakiwa utoe nyimbo, bwana inatakiwa utoe cover, hivyo tukawadaka mapema.
Kwa kumalizia, tupe cover nyingine ambayo unaikubali hapa Bongo kwa wasanii, kapela hiyo.
Nilijichanga changa limradi upendeze, nikajibana bana mimi nisijikweze, asikutaka kugombana mimi nikupoteze baby. Yeah. Kibaya zaidi ulisema mpaka kifo mama, tungelizikwa wote, yeah. Ila unanikatisha tamaa, mimi sitaki uende, yeah. Bado najiuliza ni kipi sijakuuliza. You know this song?